Ardhi yetu ni lulu, ardhi yetu ni mali. Tusigawe ovyo ovyo kama tunavyogawa njugu. Mtu anakuja anataka ardhi maeka na maeka, hamjaona uwezo wake wa kuweza kutekeleza huo mradi, anasema anataka kutekeleza. Kijiji kinakaa kinampitishia, kwa sababu hakina uwezo wa kutoa ardhi zaidi ya ekari 50, kinapelekwa kwa mbele huko kwa misha. Baadaye tunampa mtu, kumbe ni dalali, na yeye sasa anaanza kuwatafutia watu, au anachukua anaanza kukata magogo yote anayokuta ndani ya shamba. Tumeona mtu anachukua ardhi eka 2000, anasema anataka kuwekeza, anaanza kwanza kufyeka eka 1000 kwanza, ana clear magogo yote, randa mbao. Sasa anafuata sasa ile ya pili, anaulizwa ile ya kwanza, mbona hatujaona uwekezaji uliowekeza? Kabla hujafanya chochote, hebu tuone umewekeza nini. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu viongozi katika wilaya, jiridhisheni na watu ambao tutawapa maeneo hasa haya ya uwekezaji. Ili mradi huu ufanikiwe, ni muhimu sana wadau kushiriki kikamilifu katika mradi huu. Niendelee kuwaagiza na kuwaelekeza wakuu wa wilaya, waheshimiwa na waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo ambayo mradi huu utatekelezwa, pamoja na watendaji wote kutoa ushirikiano na timu ya utekelezaji wa mradi huu. Vile vile wataalamu wa sekta za ardhi washirikiane na viongozi wa sekta ya ardhi na vijiji, pamoja na kuwapa elimu watu wetu kuhusu masuala ya ardhi na hususan taarifa za utekelezaji wa mradi huu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tunaombeni sana tutoe ushirikiano pale patakapokuwa na changamoto, naombeni tuambiane ili tuweze tukaona tunarekebisha vipi changamoto hizo. Mradi huu ulitambulishwa rasmi na ulianza rasmi tarehe 21 Januari, ambapo serikali kupitia wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ilisaini makubaliano na Benki ya Dunia ya mkopo wa shilingi bilioni 346. Lakini vile vile ukaelekeza sasa utekelezaji wa mradi huu ambapo utalenga maeneo makuu matano na una vipaumbele vinne, ambapo kwanza ni kuongeza usalama wa milki za ardhi kwa maana ya hiyo ya kutoa sasa hati miliki, lakini pili ni kuimarisha mifumo ya taarifa za ardhi, tatu ni kujenga miundombinu ya ardhi, kwa sababu kupitia mradi huu tutajenga maofisi ya ardhi katika mikoa yetu yote ya Tanzania. Lakini pia swala zima la usimamizi wa mradi. Mradi huu utatoa fursa mbalimbali katika jamii kwa kuzingatia makundi maalum, italeta usawa wa kijinsia na kuwezesha umiliki wa ardhi na kumiliki ardhi zetu hizi kwa kisheria, na hivyo kupunguza migogoro, lakini kuwezesha ardhi ile ikatumika katika kufanya biashara, kupata fedha na kuweza kuwa na hati miliki inavyotakiwa.
Lengo la mkutano huu ni kuwezesha ushirikiano na ushiriki wa makundi mbalimbali ambao wana maslahi katika utekelezaji mkuu wa mradi. Na lengo kuu ni kupokea mawazo, kuangalia ni namna gani tutaboresha katika utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo kikao hiki ni cha muhimu sana katika kuboresha mwenendo mzima wa utekelezaji wa mradi.
Baada ya kumilikisha ardhi hizi na kila ardhi kumilikiwa, tutakuwa tumeondosha migogoro baina ya wananchi kwa wananchi, baina ya wananchi na taasisi, baina ya wananchi na serikali, na kuleta utengamao wa amani, utulivu katika maeneo yetu kuhusu swala zima la ardhi, na kusababisha kwamba kuwe na hakuna migogoro au kuipunguza kwa kiwango kikubwa.
Hatupo hapa kwa bahati mbaya.
Tupo hapa kwa matakwa ya ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 ibara ya 74 ambayo inatuelekeza kuendelea kupanga mipango mbalimbali ili kuhakikisha rasilimali hii muhimu inatumika ipasavyo, rasilimali hii muhimu inanufaisha na inaendelea kutumika kwa maendeleo yetu ya nchi ya Tanzania. Kuipongeza Wizara ya Ardhi. Kinacholetwa mbele yetu kitakwenda kwa kiasi kikubwa kuondoa migogoro ya ardhi ambayo ni lazima tukiri, kwa mkoa wa Tanga tumekuwa na migogoro mingi sana ya ardhi. Niwaombe sana ndugu zangu, tumeshirikishwa, waheshimiwa madiwani, kuna wakati na sisi tunakuwa sehemu ya migogoro hiyo. Tuisaidie, tuwasaidie watendaji wa serikali kutenda haki na kutatua migogoro ya ardhi. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumerahisisha ustawi wa wananchi wetu.